Wangu wa zamani ambaye alifikiri mimi ni tasa alinialika siku ya ubatizo mwanaye aliyezaliwa. Najua anataka kunicheka, lakini hayuko tayari kwa kile atakachokiona.
Miaka 7 nyuma.
Sasa tumeshaoana. Ninatamani tupate watoto wazuri. Natamani unizalie.
Mimi pia nimechoka kusubiri mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, niambie ukweli. Kuna nini kinaendelea kwenye mfuko wako wa uzazi? Miaka 3 ya ndoa na hata kilio kimoja cha mtoto hakijasikika katika nyumba hii.
Ochu, ulipanga lini kupata mtoto? Mimi nimekuwa tayari kwa muda mrefu. Sijui kuna nini kinaendelea kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke huyu.
Kwa nini uliongea kuhusu mimi hivyo kwa rafiki yako?
Nilimwambia ukweli. Kuna faida gani ya mwanamke ambaye hawezi kuzaa?
Tafadhali, mpenzi wangu, tunaweza kwenda hospitali kwa uchunguzi wa kitabibu ili kuwa na uhakika? Hivyo tutaweza kutatua tatizo.
Kufanyiwa uchunguzi? Hapana.
Tafadhali, mpenzi wangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Naweza kupata watoto 10 na wanawake wengine nikitaka. Wewe ndiye tatizo tu.
Wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke ambaye hawezi hata kumpa mume wake mtoto. Miaka 3 ya ndoa na hata kilio cha mtoto hakijasikika katika nyumba hii. Mama, ningependa kumpa mwanao mtoto na nitafanya kila kinachohitajika kuhakikisha tunapata mtoto. Hata mimi natamani kuitwa mama, sio kama napenda kuwa hivi.
Kwa kuwa huwezi kunipa mtoto, beba aibu yako na ondoke katika nyumba yangu. Ninachotaka ni mwanamke atakayenipa mtoto wa kiume, mrisi.
Unafanya hivi mbele ya majirani wote waliotuzunguka. Baada ya yote niliyopitia kwa ajili yako, hivi ndivyo unanifanyia?
Usilie mwanangu, utapata mtu bora zaidi. Familia hii haikukustahili.
Asante mama.
Hapa sasa niko na mwanamke sahihi. Pamoja naye nitazaa watoto mashujaa.
Ndiyo mpenzi wangu, mashujaa.
Miaka 6 mbele.
Maisha yangu sasa yako mikononi kwangu. Sasa nimeajiriwa kama msaidizi katika kampuni.
Habari Flora, leo unaendeleaje?
Habari Idrisa, ninaendelea vizuri sana leo.
Naweza kukupeleka kwenye chakula cha mchana leo.
Itakuwa furaha yangu Idrisa.
Sikiliza Flora, nafikiri nimekuwa nikikupenda tangu ulipoanza kufanya kazi katika kampuni. Siwezi kuacha kukuwaza.
Nini? Umekuwa ukinipenda tangu nilipoanza kufanya kazi hapa?
Ndiyo Flora.
Sikiliza, ninathamini muda tunaotumia pamoja, lakini mimi ni mwanamke aliyevunjika moyo. Nilikaa kwenye ndoa kwa miaka 7. Sikuwahi kupata watoto.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tutakapoana, hata sitajali hilo kwa sababu wewe ni mwanamke mkamilifu.
Mwanamke mkamilifu.
Nina furaha sana kwamba wewe ni mke wangu.
Ilikuwa siku nzuri sana.
Msaada! Msaada, wanisaidie!
Madam, nafikiri unahitaji kupumzika kwa sababu na ujauzito wa watoto watatu.
E Mungu wangu, watoto watatu.
Watoto watatu. Ndio, hongera. Mimi ndiye mwanaume mwenye furaha zaidi duniani ukiwa upande wangu.
Mimi pia.
Mpenzi wangu, hatimaye tuko hapa katika nyumba yetu mpya.
Nyumba yetu mpya. Nyumba yetu mpya.
Ni nani anayegonga kengele ya mlango saa 1 asubuhi?
Habari za jioni. Je, wewe ni Bi Flora?
Ndiyo, ni mimi.
Huu mwaliko ni wako.
Asante. Ni mwaliko kutoka kwa mume wangu wa zamani, anaitwa Ochu. Najua amenialika ili kunizalilisha kwa kuwa sasa ana mtoto.
Wakati mwingine mwache Mungu aitwe Mungu. Hatuamini akigundua una watoto watatu. Utaenda kwenye ubatizo na kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke imara kwa sasa.
Asante kwa ruhusa mume wangu.
Ndiyo mpenzi.
Kama nilivyosema tangu mwanzo, kilichohitajika tu ni kupata mwanamke mzuri ambaye anaweza kunizalia mtoto wa kiume.
Kwa wale wapenzi wa movie kali kama hizi, tembelea Google na andika neobtv.com kisha jiunge ili upate movie mpya na kali uzipendazo kila siku. Kwa msaada na maelekezo ya kujiunga, tutafute WhatsApp kwa namba 0770069791. Jiunge nasi leo kwa burudani isiyo na kikomo.
Gari zuri sana, la kifahari na lenye kuvutia sana.
Asante, asante.
Hatimaye tumefika, watoto wangu wapendwa.
Flora, umekuja na watoto, lakini imekuwaje?
Ndiyo, Ochu, nimekuja kwenye ubatizo wa mwanao. Si hicho ndicho ulichotaka?
Ndiyo, lakini si kwa namna hii.
Unamaanisha nini kusema ndiyo, lakini si kwa namna hii? Kwa sababu hawa ni watoto wangu, Rama, Juma na Fatuma.
Kumbe una watoto. Hongera.
Natumaini sasa umeona kile ambacho hukuweza kunipa. Mungu amenibariki pia. Habari za jioni, Flora. Kwa hiyo umekuja? Ndiyo, nimekuja. Hongera nyote wawili na mtoto mzuri wa kiume.
Asante Flora.
Samahani Ochu. Ulisema sikuweza kukuzalia watoto na hilo lilikuwa kweli, lakini kabla hujaanza kujivunia sana, acha nikuulize swali moja.
Swali gani?
Kwa miaka 7 uliniita tasa. Ulikataa kufanya vipimo vya kitabibu, ulikuwa na kiburi sana. Leo mimi ni mama watoto watatu. Kwa hiyo niambie, una uhakika huyo mtoto ni wako kweli?
Unaongea nini? Fatuma, niambie ukweli, mtoto ni wangu au ni wa nani?
Ochu!
Tafadhali nijibu sasa hivi, la sivyo nitakuwa.
Ochu, samahani. Sikupenda mambo yafikie hivi.
Nilitaka tu kukupa mtoto. Mama yako na dada zako walikuwa wakinishinkiza na kunitesa. Niliogopa kwamba ungenifukuza.
Hapana, haiwezekani, haiwezi kwa kweli. Niambie baba huyo mtoto ni nani?
Ni mtoto wa Ibrahim. Nilitaka tu kukupa mtoto. Nisamee na kuomba.
Hapana, haiwezekani, haiwezi kuwa kweli. Kama Flora alipata mtoto na mwanaume mwingine na Fatuma alilazimisha kutafuta msaada kwa mwanaume mwingine.
Ina maana tatizo lilikuwa kwangu tangu mwanzo. Fatuma alilazimika kutafuta msaada kwingine. Tatizo lilikuwa kwangu. Nitaweka wapi uso wangu mimi?
Fatuma, una hisia kwa Ibrahim kwa sababu yeye ndiye baba wa mtoto wako? Amekuwa karibu nami muda wote. Ndiye mtu pekee anayejali kuhusu mimi katika kijiji hiki. Naelewa. Sikiliza shoga yangu, nilipoolewa na Ochu, aliniahidi atakuwa pamoja nami katika nyakati nzuri na mbaya, lakini niliposhindwa kupata watoto alinitesa. Ochu ana kiburi. Hutawahi kupata amani ukiwa naye. Fanya uchaguzi sahihi na olewe na baba wa mtoto wako, kwa sababu yeye atakufanya uwe na furaha, kwa sababu anakupenda. Asante kwa ushauri wako, Flora. Wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Twendeni watoto, nafikiri ni muda wa kurudi nyumbani.
Sawa mama, tunaondoka sasa?
Ndiyo mama.
Kwa heri, safari ni salama.
Unatafuta mpenzi wa kweli au unahitaji maneno matamu ya kumtumia mpenzi wako? Karibu kwenye Pure Love. Hii ni app ya kutafuta mpenzi pamoja na maneno matamu ya kujaza moyo furaha. I-download sasa kutoka Play Store.
Mama, mbona maisha yamenigeukia hivi?
Mwanangu, hata mimi sina majibu tena.
Kila nikisikia watoto wanacheza nye moyo wangu nauma. Nilimuumiza sana yule mwanamke.
Tulikosea wote Ochu, tulimhukumu bila kujua kweli.
Leo anaishi kwa furaha na mume mwingine, tena na watoto mapacha. Kumbe tatizo lilikuwa mimi.
Ndiyo, tulikosea sana, lakini haupaswi kujilaumu kupita kiasi ya mwanangu.
Nifanye nini sasa mama? Wanawake wawili wote wameondoka kwenye maisha yangu na mimi nimebaki peke yangu.
Labda muda umefika ukakubali ukweli, uende hospitali.
Nilikuwa naogopa kusikia ukweli, lakini nimechoka kuishi kwa kujidanganya.
Siku inayofuata, hospitalini.
Karibu Ochu, vipimo vyako vimetoka.
Daktari, niambie ukweli tu.
Vipimo vinaonyesha ulizaliwa ukiwa vizuri tu, lakini tatizo lilikuja pale ulipoanza kuchukua hatua mkononi. Ndiyo, na hili ndio tatizo la vijana wengi, ambapo hutumia njia zisizo sahihi.
Lakini nimeacha kufanya hivyo muda mrefu sana.
Umecha ukiwa tayari ushapata athari, lakini usijali, unaweza kutibiwa na ukapona.
Nimeshakata tamaa kuhusu kupata mtoto.
Usikate tamaa. Watu wengi hupitia hali kama hii na baada ya matibabu wanafanikiwa kupata watoto.
Kuna matumaini kweli ya mimi kuitwa baba?
Yapo, ila utahitaji uvumilivu mkubwa na kutumia dawa nitakazokupatia kwa wakati.
Many months later.
Ochu, siku hizi unaonekana mwenye matumaini kidogo.
Daktari amesema hali yangu inaendelea vizuri mama. Kwa mara ya kwanza nahisi labda Mungu bado hajanisahau.
Sasa ndio ufanye uoe sasa. Usije ukanibaka humu ndani, maana vijana hamtabiriki nyie.
Ningekubali kwenda hospitali mapema, nisingeharibu ndoa yangu ya kwanza.
Maisha hayaendi nyuma Ochu, yanaenda mbele.
Na mimi nataka kuanza upya, nitatafuta mwanamke wa kumwoa.
Naomba jibu lako basi kipenzi.
Nani asiyejua kama wewe hubebeshi mwanamke mimba? Hivi wewe sio mwelewa? Unadhani kuna mwanamke atakaye kupenda kwenye kijiji hiki wakati hauna uwezo wa kutia mimba?
Lakini nishapona.
Usinipotezee muda.
Oya mwanangu sana, nataka nipate mwanamke wa kumuoa, lakini kwa ile ishu iliyotokea hapa kijijini, wanawake wote hawanitaki, sijui nitafanyeje.
Angalia hii app inaitwa Pure Love. Download utafute mchumba hapo na imani utapata mwanamke wa kuoa.
Asante sana, nitafanya hivyo usiku. Ina maana na wewe ndipo unapokotea vile vitoto vikali unavyotutambia navyo. Unadhani mi mwema? Kwa kweli sikutegemea kama kuna mtu anaweza kunifanya nivutiwe hivi ndani ya muda mfupi kiasi ya hiki. Kadri ninavyokusikia ndivyo ninavyozidi kuona una kitu cha kipekee sana.
Kweli umejua kuongea wewe. Hata sijui niseme nini, maana umenifanya nicheke mwenyewe hapa.
Sauti yako inanipa amani na namna unavyoongea inanifanya nitamani nikujue zaidi kila dakika. Najua bado ni mwanzo, lakini moyo wangu tayari umeanza kukuona tofauti na wengine.
Ingawa bado ndio kwanza tunaongea, lakini maneno yako yamenigusa kwa namna fulani.
Na kama siku moja utanipa nafasi moyoni mwako, naamini nitakuwa mwanaume wa kukupenda kwa dhati. Naomba nikuoe.
Ila mapenzi si maneno matamu tu, nataka kuona ukweli wako pia. Kama kweli unamaanisha hayo yote, basi usibadilike. Huenda siku moja nikakubali kabisa uwe mume wangu.
Many months later.
Hongera sana kwa harusi yenu.
Asante sana mama.
Tunafurahi sana leo.
Hongera, hongera.
Siamini kama leo hii wewe ni wangu.
Amini usiamini, mimi ni wako sasa. Jiandae kukuganda kama ruba.
Ochu, kuna kitu nataka kukuambia.
Kuna nini mke wangu?
Siku kadhaa sasa mwili wangu umebadilika. Nafikiri ni mimba.
Kweli? Siamini hichi ninachokisikia, nipo kwenye ndoto au? Naomba nitie kofi moja nihakikishe kama sioti.
Hapo vipi?
Ah, kweli umenipiga?
Baada ya miezi 8.
Mama, mama, unaweza kunisikia? Amka. Nina kitu nataka kukuambia. Subiri kwanza, ngoja nikubonyeze kibofu kidogo uamke. Mama, nimekuamsha. Mama, nina jambo la kukuambia.
Lakini kabla ya yote, nataka kula supu ya kuku moto pamoja na soda baridi.
Supu ya kuku na soda?
Ndiyo.
Mume, tafadhali amka.
Ah, tena kuna nini usiku huu?
Nataka kula supu ya kuku moto na soda ya baridi.
Sasa usiku kama huu nitavipata wapi hivyo vitu? Haya yote ni ya nini sasa hivi?
Baba, anza kwenda barabarani haraka.
Hivyo ndivyo mtoto anavyotaka.
Baba, bado upo hapa. Mama, anza kula ili baba ondoke haraka.
Sawa basi, nitaenda kununua.
Fanya haraka baba.
Hii ni tamu sana.
Ndiyo mama, kula zaidi na soda yako ya baridi kabisa vile ninavyotaka.
Asubuhi mapema.
Baba, upo hapo? Sasa kwa kuwa mama amelala, unaweza kuniambia kwa nini ulitoka na mwanamke mwingine? Huyo si mama yangu.
Ha! Utatoka humo lini hasa?
Baba, hujajibu swali langu.
Basi ilikuwa makosa tu, haikuwa makusudi na haitatokea tena.
Vizuri sana. Baba, sasa unaweza kwenda jikoni ukampikie mama chakula, ana njaa.
Mimi niingie jikoni nifanye nini?
Ndiyo, kama hautaki sema. Nitamwambia mama akuagize meno ya simba, sasa sijui utaupata wapi.
Hii mimi naongea yenyewe, haya ndio madhara ya mimba za dawa. Sawa basi, naenda. Mbona mke wangu Fatuma alivyokuwa kuwa na mimba hakunisumbua hivi? Na mtoto wake hakuwa akiongea tumboni? Au ndo watoto wa madawa wanakuwa hivi?
Mama, unaona, nilikwambia itafanya kazi. Baba lazima aendelee kukusaidia kazi za nyumbani mpaka nitakapokuwa tayari kutoka.
Sawa, asante mwanangu.